Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zina trend kwenye mitandao kwa sasa ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanywa na timu ya Simba lakini pia na Yanga, ni kujiandaa mapema na michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema na tarehe 29 kwenda 30 ya mwezi huu wa sita itakuwa ni tarehe ambayo majina yanahitajika wachezaji ambao watashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu wa 2022-2023. Tukiangalia ratiba ya CAF imeenda tofauti na ratiba ya TFF. TFF naweza kusema kwamba ligi inamalizika rasmi baada ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, yani tarehe 2 ya mwezi wa 7, ambapo itachezwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Coastal Union. Basi hapo ndo ligi rasmi itakuwa imemalizika kwa msimu wa 2021-2022. Lakini upande wa CAF wao wanahitaji orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano ya kimataifa ambao tayari kama wamesajiliwa basi ITC zao za kimataifa zinahitajika katika kipindi hicho ambacho kimetajwa. Yes, mambo ndivyo alivyo. Kwa hiyo Yanga na Simba zinaendelea kufanya usajili ili muda utakapofika basi wao wamekamilisha kila kitu. Japo hawabomoi vikosi, wanaboresha zile sehemu ambazo wanaona zina madhaifu na zilizowafanya wasifanye vizuri katika michuano ya kimataifa kwa msimu ili wajiandae na kufanya vyema msimu ujao. Hadi sasa Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji wakiwemo wale waliokuwa ndani ya timu wanaoongezea mikataba, lakini pia na wale ambao ndio wanasajiliwa upya. Mmoja ya wachezaji ambao wameshatambulishwa hadi sasa ni Lazalous Kambole ambaye ametoka katika ligi ya Afrika ya Kusini katika timu ya Kaizer Chiefs mwenye uraia wa Zambia. Nadhani ni taarifa ambayo tulikujuza, lakini sajili nyingine bado zinatajwa katika mitandao, tukiachana na wale wazao ambao wameongezea mikataba ambao walikuwa wakitumikia mikataba tangia mwanzo, akiwemo Zawadi Mauya, Farid Musa, Bakari Nondo Mwamnyeto na wengineo kadha wa kadha, na wengine taarifa tutazidi kujuza taarifa kulingana na sisi tunavyopata taarifa. Taarifa za kuaminika inadaiwa kwamba Epigod Simon Msuva amesaini ndani ya timu ya Yanga, na ni taarifa ambayo muda sio mrefu Yanga wataweka wazi kila kitu. Simon Msuva alikuwa na tabia sana ya kwenda kutembelea kambi ya Yanga pale alipokuwa anakuja likizo Tanzania kuona maendeleo ya wachezaji na mambo mengine kadha wa kadha. Na wakati juzi Yanga wanatoa ubingwa wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union ambapo walipata ushindi wa bao 3 na kupata pointi ambazo hazifikiwi na timu yoyote. Epigod Simon Msuva alikuwa miongoni mwa mashabiki ambao walienda kushuhudia mchezo huu, huku akiwapongeza Yanga na kusema kile ambacho aliwaambia kuhusu kutoa ubingwa kimefanikiwa. Lakini leo zimesambaa sana taarifa zinazoenea kwamba Epigod Simon Msuva atakuwa miongoni mwa kikosi cha Yanga msimu ujao. David Felician tena ameposti picha akimuonyesha Simon Msuva akiwa na bosi wa Yanga ambaye anahusika na masuala ya usajili, Engineer Saidi, ambaye anategemewa kuwa rais wa Yanga baada ya uchaguzi na mambo mengine kadha wa kadha, na ameandika caption akizungumzia wimbo fulani, lakini moja kwa moja akilenga kwamba Epigod Simon Msuva ni mchezaji wa Yanga. Lakini pia kuna na picha nyingine inayomuonyesha Simon Msuva akiwa na Fiston Kalala Mayele, ikidaiwa kwamba wote watakuwa pamoja msimu ujao, yani na Msuva atakuwa miongoni mwa kikosi cha Yanga. Lakini Haji Sunday Manara wakati yeye akizungumzia masuala ya usajili kuelekea msimu ujao, anasema Yanga watasajili wachezaji 4 au 5 wenye uwezo mkubwa watakao wasaidia kimataifa, huku akitaja kwamba miongoni mwa wachezaji hao kuna mchezaji atakayetoka ligi ya Angola. Hadi sasa taarifa za kuaminika, mchezaji ambaye atatoka ligi ya Angola anaitwa Lomalisa Joyce Lomalisa Mutambala, ambaye ni beki wa kushoto mwenye uraia wa DR Congo ambaye anatokea klabu ya Sagrada Esperanca. Nadhani ni taarifa ambayo nilikujuza, ndiye anatokea ligi ya Congo, ligi ya Angola. Akataja kwamba kuna mchezaji mwingine anayetokea ligi ya Afrika ya Kusini, tayari ashatambulishwa Lazalous Kambole. Akataja kwamba kuna mchezaji mwingine atatokea ligi ya Ivory Coast. Nadhani ni taarifa inayofahamika kwamba mchezaji atakayetokea ligi ya Ivory Coast ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Aziz Ki anayetokea Asec Mimosas. Nazo ni taarifa ambazo ni wazi kabisa. Lakini pia mchezaji mwingine akataja kwamba anatokea Afrika Mashariki lakini anacheza kimataifa. Anacheza kimataifa ila anatokea Afrika Mashariki. Sasa taarifa za kuaminika ni kwamba mchezaji huyo ni Epigod Simon Msuva anayetokea Afrika Mashariki, lakini alikuwa akitumikia Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Ila kwa sasa kwa sababu ya stahiki na mambo mengine ambayo tushakujuza, Epigod Simon Msuva yuko nje ya timu na kuelekea msimu ujao ataenda timu yoyote Kuweza kucheza kwa sababu huku akiendelea kushughulikia masuala yake ya stahiki zake na timu ya Wydad Casablanca, huku FIFA wao wakiwa wamemruhusu atafute timu ya kuwa anaendelea kuitumikia wakati akishughulikia masuala yake ya stahiki zake kati yake na Wydad Casablanca. So taarifa za kuaminika ambazo zimetolewa na Manara ni kwamba wanaenda kumsajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa anayetokea Afrika Mashariki lakini anayecheza nje ya Afrika Mashariki, na taarifa zilizopo ni Happygod Simon Msuva ndiye anakuja kucheza Yanga, huku akimsifia kwamba ana uwezo mkubwa, ni mpachikaji mzuri wa mabao, na hilo jambo linadhihirika. Happygod Simon Msuva ni mpachikaji mzuri wa mabao na mambo mengine kadha wa kadha. Je, Happygod Simon Msuva kurudi katika ligi kuu ya Tanzania, na aliondoka Yanga akaenda kucheza ligi mbalimbali na sasa anarudi tena Yanga. Usajili huu kwa Yanga unaupa big yes au big no, na unamzungumziaje Happygod Simon Msuva kurudi Tanzania na kujiunga na Yanga? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.